Ukilemewa uniambie I love you.
Hey.
Unaona nani amemwambia? Njoro amemwambia na bibi yako akamjibu, sasa wewe shida yako iko wapi?
Sasa we sinda iko wapi? Why did you bite my clit?
Why did you bite my clit? It was an accident. Nilishtuliwa na huyo mtu aligonga mlango nikidhani ni bibi yangu.
Nikidhani
Hata kama unaniuma
hata kama unaniuma hadi damu inatoka.
unaniuma hadi damu inatoka.
Saa hizi nasikia hiyo cotton imejaa damu.
Sai cotton wool imejaa damu. Utakuwa sawa.
Utakuwa sawa. Mimi hata worry yangu
Mimi hata worry yangu iko kwa yule mtoto alitoroka.
alitoka.
What if boss alete shida?
What is shida?
Kwani anajibu? Si tumwambie aliuawa na watu wa maandamano.
Si tumwambie maandamano.
Aha, na
Na akitaka kuona mwili
akitaka kuona mwili atoe zile vitu zake.
atoe zile vitu zake.
Akamjibu tumwambie
Tumwambie polisi alikujia wewe,
alikujia. Wewe
utakuwa vile utajua vile utasema kazi yangu sio ya kuchunga hawa watoto.
utajua utasema. Kazi yangu sio ya kuchunga hawa watoto. Huyu Njoro ni nani?
Eh? Hmm? Njoro ni nani?
Njoro ni beshte yangu wa mtaa huko.
Sasa wewe shida yako iko wapi? Why did you bite my clit? Hmm? Nini hiyo? Hebu niambie ni nini hiyo?
Njoro ni beshte yangu wa mtaa. Hata pengine umeshaimuona.
Na kama ni best wa mtaa, kama ni best wa mtaa, kusema ukweli, hizi vitu wanakuandikia, hebu nikuulize, hiyo damu inatoka wapi? Ni wapi uliumwa? Si uniambie kusema ukweli, nini wanidanganya?
Ah, usimpige baba Kamau.
Eh? Eh? Ah, nataka uniambie kusema ukweli. Hizi vitu naona kwa simu. Eh? Yaani nimekuamini wakati wote na nikunichiti unanichiti.
Mama Kamau, usiongee tu, uongee tu nini hii kitu ifanyike.
Mi hata nashindwa nitasema nini juu huyu Njoro ni beshte yangu.
Hmm.
Mlikuwa na yeye usiku?
Tulikuwa na yeye hiyo maandamano.
Hebu toka, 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 toka.
Si tuko na nyinyi hapa. Kwa nini unanifukuza?
Tokeni, tokeni. Toa hiyo kitu. Toa, harakisha. Ama nikuchape saa hii.
Sawa.
Harakisha. Hmm? Harakisha. Hmm? Unangoja nini? Hmm? Harakisha. Hmm? Ah, hebu kuja, kuja, we kuja, kuja kijana, kuja.
Sasa mnanifukuza, mnaniita.
Hebu kuja. Ile maneno nimepata hapa. Hmm? Nini?
Ah,
Niambia
Eh?
tusipigane bro.
mimi hakuwa ameniambia.
Hapana.
Ona baba Kamau.
Hapana.
Mimi
We ni mzima, we ni mzee mzima.
Ile kitu ni kweli, ni kweli.
mimi hakuwa ameniambia
Na ndivyo
We ni mzee mzima,
mambo ya mzee.
ni kweli.
si ndio? We si mtu wa kupigana. Umri yako si kuruhusu kupigana.
Na ile kitu ni kweli, si ni kweli.
Si tuongee tu na huyu jamaa na amekuja hapa.
Hmm? Hmm?
Na kuna maneno tuko nayo. Bro, wewe unajua huyu ni bibi ya huyu.
Hmm?
Mimi sasa siku hakuwa ameniambia mimi mambo ya mzee.
Na wewe unajua anaishi wapi?
Namwambia saa hii.
Kwenye anaishi ananiambianga yeye ni kwake.
Ni kwa kumwahi mtembelea kwa nyumba yake.
Anakwambia anakuwa na watoto.
Eh, hajai niambia kona mmoja tu.
Hmm.
Ushaanza kuwakisha. Haya, sasa si wewe record tu pole pole, nadhani ni wale, sawa? Haya. Kuja. So guys, we talked with the Askaris. We agreed we are going to meet here this morning, and together with my director, we have arrived here and I've spotted them. So I've decided to record this so that we have it in record what is happening. The Askaris told me they are having some information of importance in this case they have uncovered after arresting Mama Kamau and the boyfriend alikuwa anaitwa Njoro. So nadhani ni wale. Director, chunga gari usigongwe nyuma. Nadhani ni wale. Wacha tusikie chenye wanasema. Afande. Yes, habari ya leo. Madam.
Nasalimia habari yako?
Mi niko salama, habari zenu? Cameraman wetu pia amewarekodia. Nimekuja mbio, sikuwa najua ninapata kama mshafika.
Lakini unajua umetuharibia muda. Tulikuwa tumeagana uingie mapema.
Sijakaa sana lakini.
Late.
Si nimewaambia 25 minutes ni kama imechukua like 40.
Umekaa umepitisha. So hapo hujafurahia.
Ni venye nilikuwa ninatumia public means alafu si area yenye ninajua. Unajua kama ni place nilikuwa ninaelewa, ningekuwa nimekuja haraka haraka. So
Madam, kitu kwanza unaweza kutoa kofia.
Hiyo ndio ni engineer au wengine. Sababu hiyo ndio tumepata.
Jana venye tuliachana na nyinyi mlienda aje?
Tulile kutafuta huyu. Kutafuta huyu sababu unajua mpaka hii connection mpaka tujue mahali iko kwa kila kona. Sasa huyo ndio tulikuwa tunatafuta, sasa tukashike. Sasa ndio tukatuambia nataka atuoneshe mahali wengine. Mahali wengine yako.
Si walikuwa wawili ama?
Walikuwa wawili, lakini kwa sababu ya huyu mama kuongea ukweli, ndio sababu tumemleta hapa ili tujue maneno vile tutapata wale watoto wetu wenye walipotea na tuelezee hii mpango iko aje. Mi sioni kama wanaweza kuwa watu wawili, yeye na Njoro. Tunataka atuambie ukweli na atuonyeshe hao wengine ili tu.
Na Njoro ako wapi?
Njoro ni gaidi, tumeng'ang'ana na yeye, ako tu cell, ako cell bado,
Ako cell? Huyu pia alilala cell ama yeye alienda nyumbani?
alikuwa huko,
Hii group ni mingi, si huyu peke yake.
ni magaidi.
Na venye ameng'ara, kwani cell watu wanang'aranga huko wanaoga?
Wewe usikii vile ako na karufu?
Mimi hata nanuka. Mimi nimelala.
Umetoa nguo wapi kwa cell?
Sister yangu aliniletea asubuhi. Juu sasa vile najisikia hadi sijaoga, hadi nasikia baridi, nasikia sijui nasikia aje.
Mi unanikalia tu visafi, ni kama huko cell siku hizi mapolisi wanawatunza vizuri.
Hapana. Si, huko ndani ni kubaya sana. Si kuzuri.
Sasa ni nini haswa ilikuwa inaendelea mambo ya watoto kusema tu kweli mami? Hebu tueleze because unajua mimi sijajua ni nini inaendelea. Ama askari aliwaambia?
Mwelezee, wacha akuambie tu vile alikuambia.
Huyu atuelezee ndio
Ni nini ilikuwa inafanyika mami?
Sasa mimi unajua, mimi kwa hiyo kikundi yetu, mimi nakuanga tu driver wa kuchukua,
Driver.
nakuanga tu driver wa kuchukua hao watoto. Kuna penye tunaendanga tunatulia, tunawachukua. So sasa mimi nimesema sasa mimi nitasema ukweli, ndio tuende tujue kwenye hao wengine wako. Ndio sasa at least wakanihurumia, wakaniambia nitoke. Sasa Njoro tumemwacha ndani, wakaniambia niende niwaonyeshe.
So wewe kazi yako inakuanga kuendesha gari ya kubeba hao watoto wenye wamechukuliwa? Na nani as in, ndio hao watoto wafike kwa gari? Ni wewe unawabeba ama nani anawabeba akiwaweka kwa gari?
Kuna mwingine ni yeye anawachukuanga akiwapeleka.
Njoro.
Njoro na wengine na mwingine bado.
Sasa mmeelewana aje na mapolisi?
Sasa si wamesema niende niwaonyeshe kwa
kwa sababu ile kitu ile tunajua kabisa huyo kuna mbao tena engineer yake ambao ana connect naye tena. Alafu tuonyeshe sisi ni wapi ambao hiyo watoto wanatekwa na wapi ndio anaenda kuwekwa, wapi ndio yeye anakuja kuchukulia hapo.
Huyu madamu nimempenda sana.
Hapo.
Tumeongea na yeye tangu jana mpaka tukampeleka huko ndani, lakini kwa kuongea kwake ukweli, hata tunataka atoke kwa hiyo group na atuonyeshe watoto mahali wanapelekanga na hizo kidney zinauzangwa wapi.
Unaona
Juu hiyo kidney.
Oh, nini inauza? Kidney.
Yes, yes. Tuko na shida nyingi ya watoto kupotea.
Wenda hata labda ni group ndio hata wengine anakula hiyo nyinyi. Tutatuonesha.
Nikuulize mami, kidney inafanya nini?
Ongea madam, nilikuambia niko na wewe na sitakuachilia.
hiyo ni kuuza tunauzanga kidney na private parts. Tunaziuzanga ndio tu, at least hiyo ndio kazi yetu.
Sasa wewe unajua kwenye zinauzwa? Wewe umewahi uza?
Hapana, mimi sijaiuza.
So mko watu wengi, kila mtu ako na department ama?
Eh, tuko wengi, tuko group kubwa.
Sasa we department yako ni
Gani?
Mimi yangu tu ni ya kuenda kuwachukua, kuna penye tunakaanga tuna survey kwa park fulani. Tuna survey watoto hivyo vile wanakuja, alafu sasa ndio wana nini.
Na we mtoto wako kuna mmoja mwenye mwai peleka huko? Ama mtoto tu wa wenyewe?
Hizi maswali zimezidi.
Ongea tu.
Afande, sasa mmepanga aje na huyu mama?
Ongea. Ongea mzuri.
Mpango ni nini? Because mi mmeniita hapa sielewi hata mpango ni nini.
Yeah. Ni ile ambao anataka tuharikishe haraka haraka ndio tupate hao nini? Hao wengine ndio atuelezee mali hao wengine mali iko.
Amekubali kutuonyesha kwenye
So lazima kuna mbali ambao ataonyesha sisi. Kama sasa hiyo jamaa anaitwa nani hiyo? Huyo mwenye group kubwa hiyo anaitwa nani? Njoro. Njoro ndio nataka
Na Njoro amekubali kuongea?
Njoro hajaongea, kona ugumu sana. Unajua vijana wa siku hizi wako na mang'aa sana, ni ma-Gen Z. Na tuking'ang'ana na wao tumeona kwanza tuongee na huyu, atu direct kwa mwenye analetanga watoto, na yeye atuambie anapelekanga wapi na wanaendanga ni Kenya au ni wapi. Hapo
Inaweza kuwa wanauza nje ya nchi.
Yes, of course.
Inaweza kuwa.
Mnazauza nje ya nchi?
Wenda hata labda anaendanga hii njia ya TZ. Kuna mambo ya juu tena huko Mau. Kuna ile tena tulipata mwingine hata hapa nini? Sukunanga. Kuna ile tena tulipata tena huko tena ni wengi tena alipeleka TZ. Hiyo group ni kubwa.
Najua ametuambia kuko na yule mkubwa wake mwenye anamleteanga watoto. Mi naomba atuonyeshe, tuongee na yeye, na yeye atudirect mahali watoto wanatoanga na watoto wanapelekanga wapi, na hizi private parts wanatoanga wanapelekanga Kenya ama ni Uganda.
Na hii kitu yeye alitoa wapi? Hiyo ujuzi lazima hii kitu ilianza kitambo.
Mami, wewe uliingia aje kwa hii story by the way? Wewe ulikujanya aje kujuana na hao watu?
Mimi unajua vile tulianzananga na Njoro, si niliwaambia Njoro ni boyfriend yangu. Sasa yeye ni yeye aliniunganisha na hiyo kikundi.
Alikuwa tu open akakwambia kuna biashara hapa?
Hapana, sikuwa najua. Sikuwa najua, lakini alirudi akanielezea baadaye, baada ya kufanya fanya.
Askari, mimi nimeshukuru sana mmeniruhusu kurekodi. Si tunaweza enda nini basi mimi ni rekodi hii kitu ndio at least wananchi wajue kwenye watoto wao wanaenda, watu wajichunge. Unajua sisi tunafanya hii kitu kuelimisha watu. Ndio wale watu wana watch huku TV
Sasa sio hiyo.
Na wamama wako nje wajue
wenye wako na watoto, na kama kuna mtu amepoteza mtoto wake, kuna mtoto wa jirani wako umewahi chukua?
ni jirani yake ama ni sister yake.
By the way, mmegundua hiyo story ya mtoto wa sister yake?
Naikumbuka vizuri sana jana vile aliongea na Njoro. Naikumbuka vizuri sana. Na sasa hapo ndio tutaanza tukitangulia wale wengine waliopotea.
Mmeweza kugundua huyu sister yake ni nani?
Yes.
Amewaambia?
Ah, hakujiambia.
Hajatuambia.
Lakini anatuambia. So sababu tulikuwa ndio nakwambia madam, afadhali tutembee na watu ya kamera ndio atuelezee mambo ndio hata ndio wengine apate nini?
Yes. Na hapo kuna ukweli. Tunaweza tembea na hao watu wetu wa kamera ili watu wenye wanapoteza watoto wajue watoto wao wanapotelea wapi na wakina nani wanachukuanga watoto wao.
Ndio tupate ukwe.
We kama we ni sister
Sasa lazima turekodiwe hadi kila kitu.
Hii kitu inataka kuonekana live live. Ili unajua ni kesi ya watoto wengi tumesikia.
Si hadi mimi mtaniharibia sasa watu wakianza kuniona.
Madam, nimekuambia hakuna kitu. Nimekutoa cell na bado naendelea na kukuangalia vizuri ili usikae kwa hii tabia mbaya. Na hata Njoro akikuingiza hapa, wewe hukujiuliza maswali.
Kazi yetu uchunguzi, tupate ukweli mali yuko wewe uta nini? Si ndio? Sina nataka uchunguzi hiyo tutuoneshe sisi ambayo Njoro mali iko, tupatane naye atueleze zaidi hapo. Wewe kama sasa kama madam amekutoa kwa sele, kuna shida gani? Wewe iko sawa?
Nilimwambia niko na yeye mpaka tukamilishe hii maneno.
Wewe iko safe.
Usijali madam. Yes.
Haya.
Ayo, mimi naona tunaweza endeni.
Sasa ni mzuri.
Mi kama mtaniruhusu mi nitawarekodia. Tuendeni. Kama tunaweza okoa mtoto, it is the better.
Lengo yetu ni ile alikuwa anataka tukua karibu na sisi tukurekodi maneno ndio wale ajue. Sababu tunaweza pata hiyo watoto hiyo picha tena ndio tuoneshane kwamba labda mazazi yake afanye nini? Akujie mtoto yake.
Akujie mtoto. Na mimi niko sawa.
Mi bora nikuwe safe hata kama mna record.
Nilikuambia nikiwa na wewe usiwe na shaka.
Unajua sasa hao wengine wakijua, hao wakubwa wengine wetu wakijua ati hadi na waeka live, mimi sasa ndio nitakuwa kwa danger.
Hakuna danger madam. Nilikuambia niko na wewe, nikuokolee watoto wako wasiteseke. Nataka uwe na life mzuri sana na utoke kwa hii shida ya kuuza watoto na
Sawa.
Na nataka hii mambo tuharakishe, au wengine asikundua mapema.
kuiba.
Unajua hao ni wengi, labda kuna mwingine atakuwa anaona huyo aende asitu hao wengine, ama huko mambo imeuma.
Oh,
Aende alete hao wengine.
sawa.
Hebu tujaribu tupeleke tuangalie huyo msichana mwingine
Tembea, tembea mguu pole pole.
Tushoot hapo na nyuma, sawa director, wewe kuja tu na nyuma.
mnafanyanga kazi.
Unaniambia tembea.
Ni nini?
Kwa madam, usiniharakishe hivyo. Mimi age yangu si kama yako. Unafaa kunipeleka tu pole
Sasa mimi nataka
Kwani umeanza kuleta shida tena?
pole. Hakuna, aende pole pole, asiniharakishe.
hapana.
Nimefanya hii kazi kwa muda.
Aende pole pole azini.
Si tuonyeshe basi.
Twende.
Na
Usikuwa na shida. Nilikuambia niko na wewe from the beginning to the end. Na ninataka uwe na maisha bora, utunze familia yako, mzee wako umlinde na mrudiane.
Mama Kamau, so wewe ukipata mtoto mmoja ukiendesha unalipa pesa ngapi?
120.
Ah,
Unalipa 120 kwa na bwanako alikuwa anasema hata usaidiangi hata kununua mboga kwa nyumba.
hizo pesa mama unapelekanga wapi?
Sasa hizo ni zangu,
Hata nywele yenyewe haujatengeneza ama si za kupeleka salon.
hizo si za salon.
Mwanamke atakuwa na 120K na hajaenda salon?
Si bwana ndiye anasimamia za salon, hizo ni zangu.
Haifai.
Ama mnakunywa tu na nani?
Unafanyianga aje?
ndio
Nikuulize afande, si jana yule jamaa alikuwa na kunywa ama alikuwa anafanya nini hapo kwa club?
Yes. Hata alikuwa mrefu. Nilimpata kwa club.
Ah.
Alikuwa anakunywa na kazi yake niliona yeye ni kama kuletewa, anapelekewa pesa. Ni kama yeye ndiye organizer.
Sasa hadi pesa mnafikia.
Hakuna kitu yenye hatuwezi kosa
Mtoto mmoja ni
Sasa
kujua.
120K.
kwangu, lakini sasa zikifika bado zikifika huko mbele kwa hao wadosi wengine bado sasa kuna vile tunapeango zingine ikisucceed.
Zinaongezeka. Na unaona hapo mmekula vizuri.
ona madam,
Watoto wa wenyewe.
Na wewe uko na pesa ya lawyer.
Yes.
mimi nauliza kitu moja.
Eh.
Huyo mali tunapita karibu na watu, uchunguza macho, anaweza penya mwenzake ambaye anajua labda aende alete au wengine. Hii group si mzuri.
Tamchunguza sana, hawezi enda. Na mama kama huyu nikuulize, saa zile mnaenda hii kazi, watoto wako wanakuanga na nani?
Niko na mfanyikazi, yeye anakaanga nao.
Kwa hivyo hiyo mfanyikazi anajua kazi yako?
Hapana, yeye ajui, si anajuanga tu naenda tu kazi ya kawaida na ninarudi.
Kazi gani? Ama ni ya club?
Hapana, yeye anajuanga naendanga town nauzanga manguo.
Oh.
Na by the way unauzanga manguo cha kikweli ama hiyo story ya manguo ilikuwa tu ni vako?
Hii ni kama story ya ajabu.
Nauzanga.
Tukienda kwako tutapata manguo.
Eh, nauzanga.
Na kwa nini kila mara tukijaribu kuenda kwao bwanake alija
Anapoteanga. Saa zingine
ama mko na watoto mmeficha kwenu nani mama Kamau?
Hapana, hakuna. Hata ukikuja kwangu tu ni watoto wangu,
tuambie ukweli madam.
Na kwa nini hamtakangi watu wafikange kwenu?
hakuna watoto.
Hata hatujawahi ingia kwa nyumba yao siku moja. Unasikianga mzee ameenda.
Hakuna. Kwangu hakuna watoto.
Nataka kama wawe na maisha bora.
Kwako hakuna watoto?
Ni watoto ni wangu tu.
Sasa ni wapi? Unajua mi naenda mbele nikaa ninaelewa huko place. Ni wapi?
Azina mbele.
Tujafika madam. Ni wapi? Tuko karibu.
Okay.
Tuvuke barabara.
Tuvuke.
Tumebakisha kilomita ngapi tufike huko?
Pale tu ni ile gari inatokelezea.
Oh, sawa.
Hapo kwenye hiyo gari inatokelezea. Sasa ni nini inaendelea hapo ndani?
Hiyo inakuanga ni shule ama ni nini?
Hapana, si shule.
Aha.
Sasa ninaenda kuwaonyesha kwa huyo madamu.
Oh.
Madam gani?
Madam mwenye Changa watoto. Tushaongea na yeye akatuambia hivi.
Huyu ana nini? Huyo ndiye anawabebanga.
Madam mwenye anabebanga watoto.
Mimi nakuanga saa zingine naweza wabeba na saa zingine naweza waingisha kwa gari.
Oh.
Hapa maneno iko mingi sana.
Hapo ndio hapo kumaanisha hapo ndio msemo.
Na maneno yenye uliniambia
Ni hapa.
Ni hapa.
ni ya ukweli, kama tumeshafika kwa madamu.
Hii ni corridor inaenda wapi?
Tuingie. Twende.
Tunaenda kwake.
Sinashangaa alienda wapi?
Kumaanisha kumbe amepata mali, kumbe ni mali ambayo inajulikana kabisa. Yaani watu huko
Hata mkiangalia hii place, mnaona ni kama place inakuanga na watu.
ni ile hatari sana.
Hizi ni jangiri hizi.
Kuna kuanga na watu.
Hizi
Inakaa inakuanga na watu.
inakuanga na watu.
Naona watu wa takataka.
Naona takataka huku inachukulianga, ama ndio mnafichanga watoto?
Hapana, hizi ni takataka zenye wanachukuanga kwa ploti wanaleta hapa.
Na kwani anaishi mbali na wewe aje?
Naishi bala.